Kwa njia ya mtandao wa chaneli yetu ya YouTube. Somo ambalo tunatembea nalo siku ya leo linakwenda kwa kichwa kinachosema maombi ya ukombozi wa hazina yako iliyokamatiliwa na madhabahu ya shetani. Na nimekuambia hazina ni akiba inayowekwa na mtu kwa ajili ya muda mrefu na inawekwa kama kumbukumbu fulani. Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wake wa 19 hadi mstari wa 21. Neno la Mungu linasemaje?
Msijiwekee hazina duniani,
Biblia, Yesu anafundisha anasema, msijiwekee hazina duniani,
nondo na kutu viharibupo,
nondo na kutu vinaharibu,
na wevi huvunja na kuiba.
na wezi wanakuja na kuvunja na kuiba kwenye hizo hazina zinazowekwa duniani.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Yesu anatoa ushauri, jiwekeeni hazina mbinguni.
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Huko mbinguni hakuna nondo wala kutu zinazoweza kuharibu hazina. Kumbuka nimekuambia hazina ni akiba inayowekwa kwa ajili ya muda mrefu wa wakati ujao. Yesu anasema jiwekeeni hazina mbinguni ambapo hamna kutu wala nondo wanaoharibu.
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Kule mbinguni hakuna mwizi anayevunja wala anayeiba.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Mstari mkubwa ambao unabeba somo lote hili, ambapo somo letu limebebwa hapo kwenye mstari wa 21 anaposema kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuweko. Yesu anawaambia watu akifundisha kwamba jiwekeeni hazina mbinguni, yani jiwekeeni akiba mbinguni, ambapo nondo na kutu hawaharibu wala wezi hawawezi kwenda kuiba. Mstari wa 21 anasema ya kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo, yani kwa kuwa hazina ya mtu ilipo, ndipo na moyo wake utakapokuwako hapo. Ina maana mtu akitoa sadaka zake akaweka hazina kwa Mungu, hazina itawekwa kumbukumbu kuwa mbinguni. Katika ulimwengu wa roho itasoma ya kwamba huyu mtu hazina yake ya sadaka alizozitoa na vitu alivyovitoa kwa Mungu vimefanyika kuwa kumbukumbu mbinguni na zimewekwa hazina zake pale. Kwa kuwa hazina yake iko kwa Mungu na moyo wake huyo mtu uko kwa Mungu, maana hazina yake imewekwa kwa Mungu. Tuko pamoja? Ina maana mtu akiweka hazina yake kwenye madhabahu ya waganga wa kienyeji, akiwa alienda kwa waganga wa kienyeji akatoa sadaka kule, iwe kuku, pesa au kitu chochote, ina maana hazina yake ipo kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji. Kama hazina yake ilitolewa kwa mganga wa kienyeji, basi na moyo wake ujua umefungiwa kwenye ile madhabahu. Sijui unanipata vyema mwana wa Mungu. Ikiwa Yesu anasema hazina ya mtu ikiwekwa mbinguni na moyo wake utakuwa pale, ina maana na hazina ikiwekwa kwa shetani, kumbukumbu yake iko kuzimu, ya kwamba kuna sadaka ambayo ilitolewa miaka iliyopita kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji, na yule mganga akaibariki ile sadaka, akamchanja chana na huyo mtu kumuonesha kwamba alama hii ni ya madhabahu ya mganga wa kienyeji wa kabila la Kisukuma, ni mganga wa kienyeji wa kabila la Kifipa. Ina maana kila mahali anapotembea, wachawi wakimtazama wanajua nembo aliyokuwa nayo huyo mtu ni ya madhabahu ya mganga fulani, kwa sababu iko hazina kule inapiga kelele na moyo wake ukafungiwa pale. Ndio maana kuna watu anajitahidi kuweka akiba na kuendesha uchumi wake vizuri, lakini anashangaa kila Kuna watu walipozaliwa, baada tu ya kuzaliwa, ile kutoka nje ili apewe jina, wakamtoa nje, wakafanya na matambiko, wakaenda wakatoa na sadaka, ikachinjwa labda mbuzi au kuku au kitu fulani. Baada ya kuchinjwa kile kitu ikatolewa kama sadaka ili watu wa pale wale wanywe, alafu ikabebwa damu ikapelekwa kwenye madhabahu ya matambiko ya ukoo ule. Baada ya kupelekwa pale, wakatambika matambiko yao, wakasema huyu mtoto tayari tumeishampa jina wa ukoo wetu. Hawajui ni nini wanachokifanya kwa huyo mtoto. Kwa huyo mtoto, huyo mtoto atakapokuwa, ile madhabahu ya nyumbani kwao lazima itaendelea kumfuatilia. Kwa nini? Kuna hazina iliwekwa kwenye ile madhabahu na nafsi yake ikafungiwa kwenye ile madhabahu. Ndio maana unakuta kwenye ukoo watu wana maisha ya kufanana, hata kama usafiri uende mkoa mwingine, unashangaa kwenye ule ukoo kuna roho ya umaskini imetawala. Cha kushangaza, hata wewe umetoka nje huo ukoo umeenda kwenye mkoa mwingine, bado ile roho inakufuatilia. Nini? Kuna hazina ambayo iliwekwa ile siku ulipozaliwa, na ile hazina ilipowekwa na moyo wako ukafungiwa pale, unakuta ukoo mzima umekamatiliwa kwenye madhabahu fulani kwa sababu kuna hazina imetolewa pale. Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka. Nataka tukaangalie jambo moja hapo. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasemaje hapo? Kutoka sura ile ya 32 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Wana wa Israeli wakiwa safarini kwenda Kanaani, wamefika kwenye mlima Sinai. Baada ya kuona Musa amekawia kushuka mlimani,
wakakusanyana wakamwendea Haruni,
wakakusanyana wana wa Israeli wote wakamwendea Haruni, wakamwambia Haruni,
wakamwambia, haya, katufanyizie miungu
katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri
Huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri, hatujui aliyompata huko mlimani.
hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia,
Haruni akawaambia watu,
zivunjeni pete za dhahabu
zivunjeni pete za dhahabu
zilizo katika masikio ya wake zenu
zilizokuwa kwenye masikio ya wake zenu na watoto wenu na binti zenu, mkaniletee hapa.
na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watu wote wana wa Israeli wakazivunja pete za dhahabu zilizo kwenye masikio yao, wakamletea Haruni.
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Akaipokea mikononi mwao,
Haruni akaipokea mikononi mwao,
akaitengeneza kwa patasi,
akaitengeneza kwa patasi,
akaifanya iwe sanamu ya ndama
akaifanya kuwa iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha.
kwa kuiyeyusha. Nao wakasema,
Na Israeli wote wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
hiyo ndiyo miungu yako, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Ni nini nachotaka uone hapa? Kumbuka wana wa Israeli baada ya kwenda Misri, wakati huo Kanaani kulikuwa kuna njaa, wanabebana na baba yao Israeli Yakobo, kabila zote wanaenda kule Misri. Baada ya kwenda Misri, njaa kali inatokea huko Kanaani. Misri wanapewa hifadhi, wanaishi, utumwa unakuwa mzito kwao. Hatimaye Mungu anamtuma Musa, anawakomboa wana Israeli, wanaanza kwenda Kanaani. Ukumbuke wakati wanatoka Misri walikuwa wakiabudu miungu ya Wamisri. Amen. Walikuwa wakiabudu miungu ya Misri, maana walikuwa wakiketi katika taifa la Misri, na kule Misri wao walikuwa ni watumwa. Kama wao walikuwa ni watumwa, uwe na uhakika ya kwamba mtumwa lazima atii sheria iliyowekwa kwenye nchi fulani. Kwa hiyo hata kuabudu miungu ya Wamisri ilikuwa ni lazima kwa wana wa Israeli waabudu hiyo miungu. Sasa wametoka Kanaani, wametoka Nini ninachotaka uone hapa? Wana wa Israeli wametoka Misri, wanaenda Kanaani, ni taifa takatifu sawa, lakini ukumbuke ya kwamba katika nchi ya Misri walikuwa wakiabudu miungu ya Wamisri. Ina maana walitoa na sadaka kwenye zile ibada za Wamisri. Wanachukua safari yao kwenda Kanaani, huku hazina walizoziacha Misri zinadai. Ukumbuke hazina walizozitoa Misri na mioyo yao ilikuwa imefungiwa kwenye madhabahu ya miungu ya Wamisri. Ina maana wanapiga hatua kwenda Kanaani, lakini mioyo yao imekamatiliwa na madhabahu za Misri. Wanapiga hatua kwenda katika nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidi, kumbe mioyo yao imekamatiliwa kwenye madhabahu za Wamisri. Ndio maana wanapoona Musa kakawia tu kidogo, wanasema hapana, tutengeneze ndama itakayotupeleka kule Misri. Nini? Kwenye ufahamu wao bado akili zao zimekamatiliwa na miungu ya Wamisri. Ndio maana unaona hawatengenezi mfano wa malaika wa Mungu, kwamba watengeneze sanamu ya mfano wa malaika wa Mungu wa mwabudu. Hapana, wanatengeneza sanamu ya ndama. Na ukifuatilia Biblia utagundua ile sanamu ya ndama ilikuwa ni moja ya miungu iliyokuwa inaabudiwa Misri. Ninachotaka nikutazamishe nini? Unaweza ukawepo kanisani, huko katika safari ya kwenda nchi ya ahadi mbinguni, lakini ufahamu wako umekamatiliwa na madhabahu za ukoo wako ulipotoka kwenye miungu iliyokuwa unaiabudu. Kwa sababu gani? Kuna hazina za sadaka ulizokuwa unazitoa kule. Jesus, ashukuriwe Mungu anayeachilia ufunuo wa mambo ya ndani kabisa yaliyojificha. Ndio maana shetani ana bifu kubwa na watumishi wa Mungu, sababu tunachokonoa mambo yaliyojaa, mambo yaliyojificha ndani tunayapekua huko huko yaliko, alafu tunalipua moto. Watu wanasumbuka. Ndio maana unakuta mwombaji anaomba kidogo, akiomba akiona Mungu amekawia, anajikuta ile shauku ya kwenda kwa mganga inakuja, anajikuta ile shauku ya kwenda kurudi nyuma dhambini inakuja. Nini? Bado kuna madhabahu ya nyumbani kwao imekamatilia nafsi yake. Kila akijitahidi kupiga hatua, ni sawa naye Mungu wa Israeli, ni sawa Mungu amempitisha kwenye bahari ya Shamu, ni sawa Mungu amemvusha jangwani akala na mana, lakini kwa vile moyo wake umekamatiliwa kwenye madhabahu ya Wamisri, bado mioyo imekuwa migumu. Ndio maana unaona wana wa Israeli wakikutana na shida kidogo tu wanamwambia Musa, kule Misri tulikuwa tunakula nyama, ni bora hata turudi Misri. Wamesahau ya kwamba Misri kulikuwa kuna utumwa na mateso, lakini kwa vile mioyo yao imekamatiliwa Misri, wanatamani kurudi Misri. Nini? Kuna hazina inapiga kelele ya kwamba hao wametoka Misri, lakini mioyo yao iko Misri. Kuna watu wako kanisani wanasema wanamwabudu Mungu, lakini bado mioyo yao imekamatiliwa kwenye madhabahu za kule walikotokea. Nini? Kwa sababu iko hazina inayodai kisasi. Pengine na wewe Musa wako amechelewa. Unasema Musa wako ukapanda mlimani, haujui ni nini kilichompata. Oh, ndani yako imeshaanza kuumbika wazo la kutengeneza ndama itakayokusaidia kusimamia biashara yako. Pengine ndani yako unaona kama Musa amenyamaza, haujui lililompata. Unaona bora utengeneze ndama. Nina maana gani? Pengine na wewe umeomba juu ya ugonjwa uliokuwa nao, umeomba kwa ajili ya ndoa uliyokuwa nayo, umeomba kwa ajili ya biashara uliyokuwa nayo, umeomba juu ya mke wako, umeomba juu ya mume wako ili aweze kubadilika. Cha ajabu mume wako ndio anaongeza spidi ya mabaya. Umemwomba Mungu juu ya biashara yako, badala ya biashara kuinuka imeanza kushuka chini, na wameanza kufikiria kwamba pengine Musa amefia Mungu kule mlimani, pengine na watumishi wameishiwa nguvu ya maombi. Hapana, watumishi wa Mungu hawajaishiwa nguvu, moto bado uko pale pale, tena unazidi siku baada ya siku. Tatizo ni nini? Tatizo kuna madhabahu imekamatilia hazina yako na moyo wako ukafungiwa hapo. Lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli anayeachilia mafunuo kwa ajili ya kwako. Unajua ninampenda huyu Yesu Kristo. Ulituma neno liweze kutuokoa na kututoa katika maangamizi yote. Utakuwa unadili na kupambana Msomi mmoja anaomba kwa Kiingereza, pengine Mungu anawajali wanaoongea Kiingereza, anatafuta na Kiingereza cha kunywea maji, anaanza kukiingizia momo, anaanza fire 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 fire, anapiga fire fire. Ndiyo kwanza mume anahama na nyumbani,
Bado.
alikuwa anarudi saa 2 usiku, sasa hivi analala na huko huko. Anasema hivi, huyu Mungu ndiye yule Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyewatoa kwenye tanuru la moto. Mimi mbona kuna jehanamu niko nayo ndani na Mungu anitoi? Sema hivi, huyu Mungu ndiye yule wa Danieli alimtoa kwenye tundu la simba. Mbona mimi nina simba humu ndani, kila siku akiingia na koroma koroma, akiingia hata hujafanya kosa, anatafuta kosa, hata anaangalia, akiona tu bakuli limekaa, mbona hilo bakuli umeliweka? Anasema hivi, yule Mungu aliyefunga makanywa ya simba, si afunge makanywa ya huyu simba huyu. Anaona sasa hii kwa Kiingereza imekwama, anatafuta na kuanza kunena kwa lugha. Akisikia mtu ananena kwa lugha, anaenda anamsikiliza, anamsikiliza, anaandika. Akienda nyumbani anafanya zoezi la kunena, la kunena. Akipata maneno mawili anaanza lika saka lika saka lika saka lika saka lika saka lika saka. Akirudi nyumbani anatoka kwenye ibada, yuko super charge, anasema sasa leo nikifika nyumbani hakuna tena jaribu hapa. Nafika nyumbani na shetani bwana. Najua huyu shetani ingekuwaga anaonekana, watu wangekuwaga wamemchana chana viwembe zamani sana tu. Nafika nyumbani, jaribu ndio kwanza, kama ndio limeanza, yani mechi ndio imeanza raundi ya kwanza. Ndio unasema na kunena kwa lugha kote, hii ndiyo matokeo. Hapana, ngoja nitafute ndama niweze kumchonga aweze kunisaidia. Na shetani alikuwa mwaminifu, anakuinulia karafiki, nakuja akanakushauri, sikiliza, usione watu wanapika chakula kinaiva, hawatumiaji figa moja, wanatumia haya matatu. Sasa wewe kaliaga tu na hilo figa moja. Kwanza huyo mume wako ulimpendeaga nini? Walikuozeshaga usiku, uliendaga kumuoa usiku, sura yake yenyewe hata hailipi. Na unaanza kutafakari, ila kweli sura yake hata hailipi. Hivi nilioaga nini? Hivi nilioa nikiwa na mapepo? Unajua huyu mke nilimuoa kabla sijaokoka. Sasa nilimuoa tu nikiwa na mapepo, aliniloga kwao. Ndio maana nikamwoa. Baada ya kuokoka mapepo yamenitoka, nimeanza kumuona huyu mke mbaya. Hakuna mapepo yaliyokuwepo ndani yako. Hiyo ni ngoma ya jaribu, inatakiwa upambane nayo. Na unapokea huo ushauri, unaenda kutafuta figa jingine. Yule mwanamume anakuacha na yule uliyeenda kuchepuka anakuacha. Unarudi kanisani, watumishi niombeni, jaribu limeinuka. Halijainuka, jaribu limelala, wewe ndio umeliinua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona nati zimekaza ndani, mimi ni ya grisi ya maombi hapo. Shamiminia mafuta ya kulainisha ya grisi, alafu piga maombi. Ukiona ukipiga maombi ndio kipigo kinaongezeka, wewe jitie moyo. Ukiona mabaya yanaongezeka, ujue mema yanakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wengine hawawezi kunielewa sasa, lakini ina maana gani? Oh, hata kama Musa amekawia mlimani, hatujui nini kilichompata, hatuchongi ndama. Oh, tutamsubiria Musa. Kama Musa atachelewa, tutapiga magoti, tutamwita Bwana aliyetutoa Misri akatufikisha Kanaani. Hatuchongi ndama, hata kama Haruni na watu wengine wamechonga ndama, hatutachonga ndama, tutamsubiri Bwana. Hata kuchonga ndama, msubiri Bwana, maana yeye atakutokezea mara. Yes. Kwa nini uchonge ndama ya kwenda kutafuta dawa ya biashara yako? Kwa nini uchonge ndama ya kumloga mume wako eti akupende zaidi? Akisha kupenda nini kifuate? Haya sasa amekupenda, amekuwa zezeta, nini kifuate?
Ukitaka kwenda uani anakusindikiza kama vile mkia. Ukienda sokoni yeye ndo kabeba kikapu, anaenda. Sasa kuna raha gani? Anasema wewe Serengeti hujui wewe, najua.
Waambie.
Nasikia wengine wananong'onezana, huyu si ajui, huo ndio upendo. Upendo wa namna gani?